Kipindi ambacho nashiriki hilo kombe ilikuwa inaitwa jina jingine, wakaja kuunite wakatengeneza ndo kombe ambalo sasa hivi unashiriki.
Yeah.
Sasa licha kwamba historia zipo, lakini hatukatai, lakini kipindi ambacho unashiriki inaitwa kombe jingine, mkaja mkaunite kipindi hicho ndo kombe sasa hivi inaitwa kombe la shirikisho barani Afrika ambalo unashiriki.
Na bado haiondoi ya kwamba yale ni mashindano ya kafu, yani wamebadilisha tu ya kwamba ulikuwa una, yani kwa mfano ulikuwa labda unaita, unajua hata nani yoyote, kuna vitu mbalimbali huwa tunaona kwamba ikifika labda miaka kadhaa watu wanapanga labda kampuni yetu tutabadili jina. Ikifika miaka kadhaa kampuni yetu tutabadili jina, lakini haiondoi ule uhalisia kwamba kuna mtu alishafanya mazuri akiwa kwenye kampuni yetu, lazima mtakuwa mmemuweka ya kwamba kuna kipindi tulikuwa tunaitwa hivi, lakini kulikuwa na mtu huyu alifanya kitu moja mbili tatu. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nyie mnashindwa, mnagafilika.
Mimi nitakupa mfano mmoja.
Kwenye rekodi.
Ngoja samahani mara moja. Nakupa mfano mmoja. Fraxieni ambaye tunamzungumza sasa hivi ni miongoni mwa timu ambazo wameshachukua kombe la shirikisho barani Afrika.
Ashachukua kombe. Sio kombe, ameshachukua makombe ya Afrika kwa misimu kadhaa.
Kwa sababu gani Fraxieni sasa hivi hatumuoni kwenye vilabu bora barani Afrika, vilabu 10 haonekani?
Umuoni kwa sababu fomu yake imekuwa chini. Unajua kuna class afu na fomu. Kwa hiyo ameshindwa kumaintain, akadrop. Sasa huwezi tena ukatamani umrudishe ya kwamba awe na class kama alionayo Simba. Simba ana class. Hawa wengine utakaoona wanapambana na Simba wana form tu labda ya msimu huu, msimu ujao tunaweza tusimuone.
Asema
Mfano nikuulize, kuna vilabu vilikuwa vikipambana na Simba kipindi cha harakati za Simba kujitambulisha Afrika, viko wapi?
Ngoja.
Nikutajie Platinum iko wapi? J Saura iko wapi? Ukimtafuta mtu hata kama si Vita, unaona kabisa amedrop. Hata TP mwenyewe unaona kuna amedrop. Yaani ukiangalia vitu kama hivyo ndio vinakufundisha. Tumwangalie Kana Red Devils pale nani, angalia kama kina Red Arrows, timu nyingi zimedrop. Sasa huwezi kwenda kuwatafuta uwarudishe kwenye ufalme kama alionao Simba. Simba anaendelea kutamba kwa sababu bado yuko kwenye klasi yake.
na kwa sababu gani kipindi hicho asimaintain performance ambayo alikuwa nayo?
Wale ambao
Kwa sababu unazungumzia
Kushindwa ku maintain, yani kuna performance na class. Performance ni ya muda mchache. Ninaweza nikawa na performance kwenye msimu huu, msimu unaokuja nika drop. Kwa hiyo haijalishi. Wale wenye class ni wale watu ambao wana consistency ya kufanya mambo kila siku.
Na vipi Platinum tukamuona katika mashindano msimu uliokuja, utazungumzaje unaofuatia?
Na ni Platinum amerudi, anarejea tu kama underdog, hawezi tena kumuwaza.
Yeah.
kwani hao ambao umesema kina Nkana Devils na Jesora, wao walikuwa na class?
Ya, kwa kipindi kile. Kwanza hebu ngoja kwa kipindi kile wanakutana na Simba, yani watu kwanza walikuwa wanawaza ukikutana na timu za Zambia, tuangalie watu kama yeah.
Huwa class ya timu, class ya timu huwa itengenezwa kwa mwaka mmoja au kwa msimu mmoja wa msimu miwili. Umeongelea klasi ya timu. Kwa hiyo tunasema TP Mazembe ana klasi kubwa sana. Yaani yeye kuna kitu ambacho amekitengeneza. Na kwa nini tunasema labda kuna Al Ahly, kuna Mamelodi, kuna Petro de Luanda, wao wametengeneza klasi yao? Kwa sababu consistency tu wao wanafika hatua ya nusu finali, hatua ya finali ya mashindano haya makubwa. Zamalek, RS Berkane wao wana class ya mashindano haya. Yaani wale ni bora katika mashindano haya.
Yeah.
Unachoongelea kwamba wale ambao walikuwa wanakutana nao kipindi kile, Simba wakati anakutana na Canas, Simba anakutana na J Saoura, pale Simba alikuwa anajitafuta. Lakini sasa hivi kitu ambacho nakiongelea, kuna vilabu baadhi vinaiogopa Simba kwa sababu kwa ajili ya mwendelezo wake ambao ameutengeneza msimu baada ya msimu.
Yeah.
Tunakuja kwenye swali la kwanza. Siraji amesema kipindi ambacho Simba anafika fainali ya mashindano ya CAF ilikuwa itu kombe la shirikisho. Historically tu hata sasa hivi ukienda katika zile rekodi kwamba kombe la shirikisho timu ambazo zimefika fainali hakuna Simba, kwa sababu kipindi hicho kombe lilikuwa liitwi CAF Confederation Cup, ilikuwa inaitwa kombe lingine kabisa. Hata UEFA Champions League kuna kipindi ambacho ilikuwa inaitwa UEFA Champions League, na mataji ambayo nafikiri Real Madrid walichukua huko nyuma back in the days haihesabiki kwa sababu inahesabika since imeitwa UEFA Champions League. Ndio maana akati wana rename, wanabadilisha jina na kusema kwamba tutachukua upande huu na huu tutaungana kuwa kombe la shirikisho, manake pale ndo walistart at once. Hata ukiingia katika makabrasha yao, katika rekodi zao, unaangalia kwamba msimu wa kwanza kuitwa kombe la shirikisho vilabu gani na gani vifika finali. Why ile ya Simba ipo au why ya 1980 haipo? Kwa sababu jina wakati imebadilishwa ni ile kwamba tuna start at fresh, kwamba tunaanza upya.
Mfano hata sasa hivi kulikuwa na kombe la nafikiri wakati Simba anacheza na Al Ahly ilizinduliwa hapa Tanzania.
Kombe la nani?
FL.
FL.
Yes.
EFL. Wakati inazinduliwa, mfano tu CAF Champions League ingefutwa, hatungesema kwamba Al Ahly ameshafanya makubwa. Al Ahly pale wamestart as a fresh kwamba bana tumefungua AFL. AFL ambaye msimu wa kwanza amechukua mtu fulani, ndio huyo ambaye ana start kwamba okay, huyu ndo bingwa wa msimu huu kutokana pia na vitu ambavyo amefanya.
Unajua Kevin, subiri kwanza.
Mwenyekiti, samahani mara moja.
Ngoja nimjibu Kevin.
Yeah.
Unajua Kevin, kurefresh ni kama kufanya innovation ndani ya ofisi. Haijalishi ya kwamba hii itashindwa kuwa ofisi ya Mega, itabaki ofisi ya Mega, lakini sisi rekodi hizo walio refresh ni CAF. Lakini sisi Simba tunazo hizo rekodi, kwa sababu unapokuja kumueleza mwana Simba, Simba nisikilize bana, Simba imeanzishwa mwaka 1936. Sasa utakuja kumnyimaje hizo pointi ya kwamba sisi tulishawahi kufika finali? Walio restart ni wale, kwa sababu waliona kwamba wanafanya labda ni innovation, tumebadili rangi, ilikuwa ni nyeupe, tumeweka rangi nyekundu ndani ya ofisi,
Innovation
Kwani
haiwezi kuharibu.
hapo, ngoja ngoja, innovation maana yake unasema unaboresha kile kitu ambacho kilikuwepo.
Yani unarestart kitu,
Sasa wale ni kwamba kama walikuwa wanaboresha kile kitu ambacho kilikuwepo, maana yake moja kwa moja zile records ambazo zilikuwepo nyuma zingesalia pale pale. Umesema vizuri. Kwa mfano hakuna kitu ambacho kinasemekana hawakutaka.
Hawajataka labda kuziweka kwa sababu unasema wali refresh. Ehe.
Yaani.